Unaota ndoto unatembea peku. Wakati mwingine ni kama umeibiwa viatu vyako. Wakati mwingine ni kama viatu vyako huvioni, unavitafuta, unahangaika, unawaza ni nini ambacho kimefanya viatu vyako visiwepo. Hii ni ndoto ambayo ina maana kubwa katika maisha yako. Ni sehemu ya taarifa ambayo Mungu anayataarifu maisha yako. Jambo la kwanza, ndoto hii inazungumza kwa habari ya nguvu ya umiliki wako. Mtu anayeota ndoto hii, maana yake kuna eneo au kuna mahali ambapo ilibidi amiliki au kuna vitu ambavyo inabidi amiliki vinaweza kupotea au kuibiwa. Adui anatumia lango hili kuyapotosha na kuyafanya maisha yako yasiweze kufikia sehemu ambayo Mungu anaweza kukuinua au sehemu ambayo unaweza kupokea mibaraka ya kiroho. Watu wengi ambao wanaota ndoto hizi au wanaota ndoto hii ni watu ambao ilibidi wawe katika level fulani ya kimaisha, lakini kama kuna vitu huwa vinapotea katika maisha yao katika namna ya ajabu. Katika Biblia, miguu inawakilisha hali ya umiliki. Biblia inasema kwamba kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kuwa penu. Kwa maana hiyo miguu inawakilisha umiliki, lakini zaidi sana miguu inawakilisha utawala. Biblia inasema kwamba tutamponda nyoka kichwa chake. Kwa maana hiyo kadri unapokanyaga katika ardhi unamiliki vitu vya kiroho na unapata neema ya utawala na kutisha madhabahu za adui. Hivyo mtu ambaye umepotelewa na viatu au unaota mara kwa mara viatu vyako vimepotea, kuna kitu kitakachopotea ambacho nakimiliki, aidha kazi, biashara, mtu fulani wa muhimu katika maisha yako, na wakati mwingine huenda kukatokea jambo fulani ambalo ulikuwa unalimiliki au ni sehemu ya msaada kwako likapotea. Nini cha kufanya? Ni maombi. Maombi yanaweza kusaidia. Ndoto nyingi ambazo Mungu anatusemesha ni ndoto za kutupa taarifa nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, wakati ujao, wakati uliopo, au nini Mungu anataka tufanye kwa ajili ya utukufu wake. Jambo la kufanya wakati huu, karibu sasa katika maombi, ni kuombee, itakusaidia na utaenda kuona Mungu akikupa amani na ndoto hizi hazitakurudia tena ikiwa umefanya vizuri na umeambatana vizuri na maombi haya. Inama, gusa nyayo zako. Nataka niziombee. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu ambaye ameshuka na kugusa nyayo zake, ishara hii ni ishara ya kujiunganisha na maombi. Nami kama muombezi umeniweka mahali hapa niombe na kuwasaidia watu waliofungwa na vifungo mbalimbali. Najua Bwana ulikuwa unamsemesha kwamba aombe kwa habari ya umiliki wake, aombe kwa habari ya vitu ambavyo anavimiliki. Huenda mtu huyu anajutia kuna vitu amevipoteza kwa sababu hakujua kuna vitu vya muhimu vimepotea katika maisha yake. Kuna watu amewapoteza, kuna mali zake zimepotea na hana ujasiri tena wa kumiliki, hana ujasiri tena wa kutawala. Kuna mahali ambapo ilibidi atawale, sasa anatawaliwa. Baba, ninakomboa malango ya miguu hii, ninaita viatu vyake, ninaita nguvu zake, ninaita ujasiri wake, nakomboa katika ulimwengu wa roho. Ewe pepo ambaye unatumia viatu vya mtu huyu, unayetumia umiliki wa mtu huyu, utawala wa mtu huyu, na kuamuru mahali ulipo, ungua kama anavyogusa nyayo. Nami natuma moto huko huko katika jina la Yesu. Kila aliyechukua nyayo za miguu, aliyechukua viatu kwamba mtu huyu asiende mbele, asipige hatua, asifanyikiwe, napiga malango hayo, navunja katika jina la Yesu. Na haribu kila kazi ya shetani, wacha iharibiwe kwa moto. Na haribu kila roho za giza na mashambulizi ya kila namna, pigwa kwa jina la Yesu. Achia miguu hii, achia miguu hii. Chochote ambacho mlikuwa mmekichukua, rejesha kwa jina la Yesu. Natuma moto kwa jina la Yesu. Nakataa kila kazi za giza, nakataa kila mipango ya kipepo, nakataa kila mipango ya kuzimu. Inyamaze kimya, iharibiwe katika jina la Yesu. Na achilia ukombozi kwako. Pokea ukombozi mahali ulipo, pokea ukombozi kwa jina la Yesu, pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Nakomboa malango yako, nakomboa heshima yako, nakomboa miguu yako, nakomboa nyayo zako. Kombolewa katika jina la Yesu. Pokea neema na kibali kwa jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini kwamba Mungu amekuhudumia katika maombi haya. Unatamani wasiliane nami? Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika maombi ni dawa. Mungu akubariki. Ndoto inapokusumbua, kumbuka kuomba. Ukiwa umeota ndoto ikakuondolea amani, ikawa inajirudia rudia, ndoto hiyo ina kitu. Si kila ndoto zina maana, lakini ndoto nyingi Mungu anasema na sisi. Mungu akubariki.